Zalia nini? Vibaya. Mimi nikupe moyo mpendwa. Watu wakikuzalia vibaya usipate shida. Usipate nini? Usipate shida ndani yako, waache waache tu, ni wanadamu ndio walivyo. Kama walimwazia Kristo, wewe ni nani wasikuwazie? Kama Kristo ambaye hakujua dhambi, hakufanya dhambi, walimwaza wewe na jamaa naye anatembea na malaya. Ndio maana Tomaso hapa ametulia. Yesu aliingilia kati yale mawazo yao ndani ya mioyo yao, sababu alikuwa anaona ndani ya mioyo na kusikia. Akasema, hapana, hapana, hapana. Usiseme hivyo. Ninamjua mwanamke huyu. Unajua alitaja jina ni nani? Alikuwa ni Zakayo mwenyewe. Ndio aliona hapa nimekaribisha sio nabii huyu, ni msanii nyumbani kwangu. Kwa hiyo hapa ni msanii tu na wao jamaa zake huko nao. Akamwambia Zakayo, sikia, sikia. Ninamjua mwanamke huyu. Lakini kulikuwa kuna watu wawili wanadaiwa. Mmoja ana deni kubwa na mwingine ana deni dogo. Akasema bwana wao akawasamehe wote. Je, yupi atamshukuru bwana wake zaidi? Aliyesamehewa deni kubwa. Akamwambia, wewe deni lako lilikuwa ni dogo, na nimekuja hapa kwako hata hujanipa hata maji ninawe miguu. Lakini huyu mwanamke amekuwa akiniosha miguu yangu na machozi yake. Japokuwa alikuwa na deni kubwa. Na ndio maana anasema anayesamehewa kidogo ushukuru kwa kidogo, na anayesamehewa kikubwa ushukuru kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana mwanamke akamwambia, ndio maana mwanamke anafanya hivi. Haleluya. Akamwambia, bwana mzee, wewe umesamehewa kidogo, ndio maana umeshukuru kidogo. Hata nimekuja hapa hata hujanipa hata maji ninawe miguu yangu. Haleluya. Haleluya. Nguvu ya nini? Ya msamaha. Haleluya. Haleluya. Hebu naomba tu kuanzia leo tuwe Wakristo kweli kweli. Tushinde hapo kwenye nguvu ya msamaha. Najua sio kawaida, sio rahisi, lakini katika Kristo inawezekana. Hakuna linalomshinda nani? Mungu. Haleluya. Mama, hebu nipungie mkono. Amen. Haleluya. Usijiulize kwa nini nimekufanyia hivi, ila tu ni Roho wa Bwana ameniambia nifanye. Na shemeji yangu pale. Shemeji yangu yule pale. Haleluya. Na ngauti wangu yule. Haleluya. Naanza kuwatambulisha. Nguvu ya nini? Msamaha. Ukiweza hapo, umeweza yote. Hakuna litakalo kushinda. Shetani atakuogopa kabisa. Sio kitu kirahisi. Wakina Petro wanashikwa, wanawekwa viboko, alafu wanaambiwa usizungumze tena juu ya habari ya jina hilo. Alafu anatoka hapo anasema hatuwatii wanadamu, tuache kumtii Mungu. Wanaenda kuzungumza. Hawalaani. Hawasemi tu Mungu usiwasamee wametuchapa viboko. Paulo alipigwa mawe siku moja mpaka wakasema ameshakufa. Wakaburuza wakatupa nje ya mji. Wakamkuta mji wa pili kesho yake anahubiri. Nguvu ya nini? Kwanza kidogo tu hapo unaanza kuwanyanya bamsi hapo. Sema hata kuhubiri sihubiri tena. Nataka nisali siendi tena. Acha. Nataka mambo ya Mungu mistaki tena. Naona ananivuruga. Acha. Samehe. Songa. Tazame Kristo.